Taarifa hii ya ufuatiliaji miradi hii ya maendeleo ya bilioni 30 imefanyika tangia tarehe 1 mwezi wa 10 2022 hadi tarehe 31 mwezi wa 12 2012. Uzuiaji rushwa. Katika ufuatiliaji wetu huu tumezingatia zaidi katika eneo la kuzuia zaidi. Kwa hiyo ufuatiliaji huu umetekelezwa katika miradi ifuatayo. Miradi 132 ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 30 na milioni 400 ilifuatilia. Kati ya miradi hiyo, miradi 22 tu yenye thamani ya bilioni 6 na milioni 500 ilikutwa na mapungufu. Lakini miradi mingine ya bilioni 24 inaendelea vema. Sasa kwenye miradi hii ya bilioni 6 ilikuwa ni katika sekta ya afya, sekta ya elimu, ujenzi, sekta ya maji, ambapo ushauri wa kurekebisha mapungufu yaliyobainishwa yalitolewa kama inavyoonyeshwa katika ifuatavyo. Kwa hiyo kwenye sekta ya elimu, miradi ya ujenzi wa jumla ya vyumba 92 vya madarasa katika halmashauri ya jiji la Mwanza ilikaguliwa. Kwa hiyo kwenye jiji la Nyamagana madarasa 10 katika shule ya sekondari Shamaliwa yalikaguliwa ambayo ina thamani ya milioni 260. Hii ilikutwa na mapungufu ambapo kasi ya ujenzi wa madarasa haya ya ghorofa ilikuwa ni ndogo. Lakini pia katika shule ya sekondari Igoma madarasa 10 ya thamani ya milioni 200 yalikaguliwa. Lakini pia shule ya sekondari Mahina madarasa 9 yenye thamani ya milioni 220 yalikaguliwa. Lakini pia kwenye shule ya sekondari Buhongwa, shule ya sekondari Capri Point na shule ya sekondari Bugarika yenye thamani ya milioni 220 madarasa haya yalikaguliwa. Lakini pia kulikuwa kuna shule ya sekondari Mkolani, shule ya sekondari Mlimani ya thamani ya milioni 120, lakini pia kwenye shule ya sekondari Muhandu madarasa 9, shule ya sekondari Mirongo madarasa 7, shule ya sekondari Mapango madarasa 5. Lakini thamani ya haya madarasa yaliyokaguliwa katika jiji la Mwanza katika halmashauri ya Nyamagana ilikuwa na thamani ya bilioni 2 na milioni 500 yalikaguliwa. Lakini yaliyobainika katika ukaguzi huu, kasi ya ujenzi wa madarasa haya ya mfumo wa ghorofa yalikuwa ni ndogo. Kwa hiyo hatua tulizozichukua sisi kama TAKUKURU, ushauri ulitolewa kwa mkurugenzi wa jiji kutoa fedha za kutosha kulingana na makadirio ili kukamilisha miradi hii kwa wakati. Lakini pia elimu ilitolewa kwa kushirikiana na wahandisi kwa kamati za ujenzi na wasimamizi kukamilisha madarasa haya kwa wakati. Kwa hiyo TAKUKURU tuko kazini kufanya ufuatiliaji wa wakati wote wa fedha hizi, na kwamba matumizi ya fedha hizi nje ya utaratibu, zikiwemo zile fedha mbichi ambazo zimekusanywa na kuwasilishwa benki, tutazifuatilia na kuhakikisha kwamba eneo hili serikali inapata mapato kama ambavyo imekusudiwa. Fedha hizi ndizo zinasababisha hii miradi yetu isonge mbele.